Mambo vipi?
Shwari kama kawa.
Leo kama uko mood off, eh?
Ya, leo sipo mudi kabisa yani.
Pole, lakini kazi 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 tunafanya.
Kabisa.
Tunaona mabadiliko ya kutoka Mtibwa, ulikaa takriban kama sikosei ni nusu msimu bila timu, ukajiunga na Fountain Gate na umekuwa ni msimu bora sana kwako. Tunaona ndani ya kikosi cha Fountain Gate idadi ya magoli ambayo yametengenezwa Fountain Gate, mhusika mkubwa umekuwa ni wewe kwenye kutengeneza assist. Nini siri ya mafanikio yako kwa msimu huu?
Cha kwanza kwa sijakaa nusu msimu bila kupata timu. Nilikuwa na timu sema nilikuwa injured, nilikuwa naumwa.
Na okay, hatukukuona ndo maana tukahisi ni nusu msimu.
Okay, ni kikubwa kwa namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kipindi nilikuwa injured, nilikuwa najitibia vizuri mpaka nikarudi kurecover, nikarudi katika hali yangu ya kawaida. Of course msimu ulioanza 2025 huu 23 24 nikajiunga na Fountain Gate. Ni mtu ambaye mmoja ambaye anapenda sana kufuatisha maelekezo ya mwalimu, na kitu ambacho mojawapo kilichonifanya mpaka sasa hivi niwe bora kidogo, sio sana, ni kidogo tu.
Sasa hivi tunakuona umekuwa msimu bora sana kwako sana.
So yani kwa kiufupi, kwa mimi napenda sana kufuatisha maelekezo ya mwalimu na jinsi anavyo ni training, na mimi mwenyewe wa binafsi napenda kufanya mazoezi ya ziada. Of course kwa namshukuru Mwenyezi Mungu, msimu huu kweli umekuwa msimu bora kwangu, na kingine naweza kusema ni msimu bora kwangu kwa ajili misimu mitatu ya nyuma nilikuwa nikicheza mechi tatu naumia, ila msimu huu umekuwa msimu wangu bora kwa ajili hadi ifikapo kesho tukicheza mechi ya inakuwa ni mechi yangu ya 13 bila kupata injury, ila namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu umekuwa msimu bora kwenye performance yangu na msimu bora kwenye injury zangu. Sijapata injury msimu kama misimu iliyopita.
Tunaona ligi kuu sasa hivi kuna system ya kila mechi anatoka man of the match. Ni tofauti kabisa na misimu ambayo ukiwa unatumikia Mtibwa, timu zingine hapakuwahi kuwa na hicho kitu. Kwako hii mchezaji bora wa kila mechi unaichukulia ni chachu ya aina gani kwenye ligi yetu msimu huu?
Ya, inatupa motisha sana, yani inatupa motisha sababu kuwa unacheza unajua baada ya mechi kuisha kuna tuzo itatoka la mchezaji bora. Of course unapambania timu yako na unapambana ili mradi upate tuzo ya mchezaji bora. Ni imetupa motisha kubwa sana kwa ligi yetu ya sasa hivi, tofautisha miaka ya msimu iliyopita. Kwa sasa hivi ndio maana unakuta ligi imekuwa ngumu sana kwa ajili kila mchezaji anapambana kuipambania timu yake ipate matokeo, anapambana kupambania naye maisha yake, ila tofautisha na hiyo anapambana kupambania apate tuzo la mchezaji bora.
Tunaelekea mwisho wa mwaka. Tunaongea leo tarehe 28, kesho tarehe 29. Ni tukio gani la kimichezo kwako ni kubwa sana, lina historia ndani yake kuhusu wewe Salum Kihimbwa? Tukio kubwa la mwaka huu kwako ni tukio gani?
Tukio kubwa la mwaka huu ni tukio kipindi nipo prison, nimeumia, nimekaa tuseme miezi 6 nje. Ni tukio ambalo kubwa sana ambalo katika maisha yangu ya mpira kuanzia nianze sijawahi kukaa nje kwa muda mrefu. Ndo nilipokuwa prison imetokea tukio, ndo tukio ambalo lipo katika nafsi yangu ambayo sitaliweza kulisahau katika maisha yangu ya mpira, ambako kuanzia nianze sijawahi kukaa muda mrefu miezi 6 bila kucheza mpira. Nikiumia nakaa miezi miwili, mmoja na nusu narudi, ila kipindi nipo prison nimekaa miezi 6 kwa ajili ya injury bila kucheza mpira. Ndio tukio ambalo linaniumiza sana, ambalo sitaweza kulisahau katika mwaka huu tunaomaliza wiki ijayo.
Mechi ya kesho dhidi ya Young Africa kwenye msimamo wa ligi, ni timu ambayo imecheza vizuri na imejikusanyia alama nyingi, ni timu bora kwa sasa tukiongelea, pia nayo ipo. Itakuwa ni mechi ya aina gani kwako?
Bwana, Yanga ni timu bora, ni timu nzuri, ina wachezaji wazuri tena sana. Of course kwa itakuwa ni mechi bora kwetu sisi kwa sababu tunakutana na mpinzani ambaye ni mgumu, sio wa kawaida. Ni timu ambayo ina mataji mengi Afrika, ni timu ambayo ina uongozi mzuri. Yaani tuseme ni kwa Afrika ni timu ambayo ipo bora kwa kila kitu, ila kwa upande wetu sisi kwa tumejipanga vizuri katika mechi ya kesho. Tunamshukuru, tunamwomba Mwenyezi Mungu atuamshe salama tukapambane uwanjani, kwa sababu tusikue watu kuongea maneno mengi sana. Kikubwa tunaiheshimu Yanga. Tumuombe Mwenyezi Mungu kesho Atuamshe salama, ifike muda mwafaka wa mechi tukawajibike uwanjani, miguu tuache iongee.
Swali la kizushi. Najua nje ya mpira marafiki ambao unao na rafiki yako mshikaji wako kinoma noma Rifat Msuya, au nimekosea?
Ya, Rifat umenikumbusha mbali. Rifat Msuya mshikaji wangu sana, ni tena sana, muda wote mimi nawasiliana naye, na chat naye, yani mshikaji wangu sana.
Tunamuona sasa hivi mshikaji wako mmecheza naye Mtibwa, najua. Sasa hivi Rifat kwenye ligi kuu hayupo. Tunamuona championship, na kule championship amekuwa na wakati mgumu tuseme kwake. Uwaga mkipata nafasi ya kuongea, uwaga unamwambia nini kuhusu swala la kazi
Kikubwa kwanza nampa big up ndugu yangu, ni mpambanaji tena sana. Huwaga naongea naye sana, huwaga mimi mtu mmoja ambaye napenda sana kumtania. Naweza kumwambia la anko hadi huko wauli, yani tumeshazoeana kipindi tupo Mtibwa. Kwa hiyo kwa nampa ile up ya kupambana. Of course mwisho wa siku namwambia bwana, wewe endelea kupambana, wakati wa Mungu ni wakati sahihi, wakati wako utafika. Sababu najua Rifat ni mchezaji mmoja ambaye ni top striker mzuri, ana uwezo mzuri, ukimpa nafasi anaitumia vizuri. Of course kwa timu aliyokuwepo muda wake hujafika kupata nafasi. Mimi namwamini Rifat akipata nafasi ataisaidia timu, ila kikubwa kwa namshauri sana, waga naongea naye sana, yeye mwenyewe ananishauri sana kwa tukikosa nafasi sio kama hauna uwezo, hapana, unaweza kukosa nafasi kwa mahitaji ya mwalimu kwenye mechi, ila kikubwa mimi namuombea Mwenyezi Mungu ampe afya njema, wakati wake utafika na atacheza.
kwenye timu Fountain Gate? Mchezaji gani anapenda kula? Yani yeye swala la kula yuko razi safarini, asimamishe gari lisimame yeye ale.
Kwenye timu ya Fountain Gate, Aloni. Aloni anapenda kula hatari yani. Yaani anaweza akala vitu kama mfano tunatoka Babati tukafika Magugu akala. Yaani sehemu ambako umbali wake nusu saa tu akala. Akafika tena sehemu nyingine ambayo umbali nusu saa akala. Yaani tunaweza tukafika Dar es Salaam tukatumia masaa 12 yeye akala, yani masaa zaidi hata 10 njiani akawa anakula tu yeye yani. Yaani gari likisimama njiani na muma anakula. Hata tukisehemu ya kukojoa anataka tukojoe sehemu ambayo kwenye vyakula, mradi awe anakula tu. Yaani huyo ndo huyo aise kwenye kula yupo vizuri, Mungu akamjalia.
Kihimbwa tofauti na mpira, akaambiwa sasa hapa tunakupeleka kwenye eneo lingine la kazi, unakutana na kazi ya kuosha, kupiga deki, kufua. Wewe kazi ipi kwako itakuwa ina uafadhali kuifanya?
Hizo kwenye hizo kazi hizo hapana. Mimi labda nipeleke katika kazi ni uniambie niwe fundi magari, labda
Tuna hizo ni kazi ambazo nje ya mpira kuna kuosha, kupika, kufua, na unaambiwa katika hizo tatu lazima moja uifanye.
bwana, mimi hapo kwenye hapo nitachagua kwenye kufua, sababu mimi ni mpenzi mmoja hapo napenda sana kufua.
Usafi.
Ya usafi, napenda kufua yani. Nitachagua kwenye kufua hiyo, kwenye kupika hapana, hata kwenye kuosha, kwenye nguo kufua, nipo tayari yani nafua sababu napenda muda wote niwe smart, nguo zangu ziwe safi.
Nimeona bwana Kihimbwa una tattoo. Ya, una tattoo umeandika God is good daily, alafu umechora mpira na ni namba 10. Sababu ya kufanya uchore hii tattoo ni nini?
Bwana, sababu ya kufanyisha ndio maana umeona hapa kwenye tattoo imechora mpira. Sababu ni kitu ambacho mojawapo nachokipenda sana. Sababu kusema kweli ni kwa elimu shuleni ilikuwepo, ila ilikuwa yani elimu ipo ila kwa kusukuma nitofautisha na mpira.
Kwa kusukumwa.
Yani mpira nilikuwa napenda sana, nilikuwa naenda shuleni viatu vya mpira katika begi la madaftari. Kwa hiyo ndio maana kitu kimoja kimesha nichore ile mpira katika mwili wangu. Mpira upo katika damu yangu kabisa, yani napenda sana. Nimeanza kucheza mpira kipindi nipo mtoto sana.